Tabia saba zinazoharibu mafanikio. Watu wengi wana ndoto kubwa, wanataka maisha mazuri, wanataka kuheshimiwa na kufanikiwa pakubwa. Lakini tatizo sio kukosa ndoto, tatizo ni tabia wanazoamua kuziishi nazo kila siku. Kumbuka siku zote mafanikio hujengwa na tabia ndogo ndogo tunazorudia kila siku. Nikukaribisha ndugu mpendwa, kabla hatujaanza, kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi chaneli hii iko pa maalum kwa ajili ya kutoa elimu inayolenga kusaidia kugundua kusudi lako, kujua sababu ya wewe kuwepo hapa duniani, pamoja na kutambua uwezo wako. Vilevile tunatoa mbinu mbalimbali za kumwezesha mtu kufikia malengo, maono, ndoto alizonazo katika maisha yake. Leo tutajifunza tabia saba zinazowafanya watu wengi washindwe kufika mbali maishani, washindwe kupiga hatua kwenye maisha yao, washindwe kufikia malengo waliojiwekea au maono, ndoto walizonazo katika maisha yao. Tabia mojawapo ya kwanza, uvivu. Uvivu ni adui mkubwa wa maendeleo. Mtu mvivu anapenda matokeo lakini hapendi mchakato, hapendi prosesi. Anataka maisha mazuri lakini hataki kuchoka. Ukweli ni kwamba hakuna maisha mazuri yanayojengwa kwa uvivu. Watu wengi wanalialia kuhusu maisha yao kwamba ni magumu, lakini muda mwingi wanaopoteza kwenye mambo yasiyo na faida. Kumbuka siku zote, ukiona maisha yako hayasongi mbele, angalia kwanza namna unavyotumia muda wako. Tabia ya pili, kuhairisha mambo, yani procrastination. Yani neno kuhairisha ni ile hali ambayo mtu kila mara anasema nitafanya kesho, nitaanza kesho, nitaanza kesho. Watu wengi wanahairisha mambo muhimu wakisema nitafanya kesho, nitajaribu mwezi ujao, bado muda upo. Yani kuhairisha ni ile hali ambayo mtu anajua anapaswa kuanzisha biashara. Kila siku anasema nitaanza kesho. Kesho ikifika anasema nitaanza ndani ya wiki inayokuja. Wiki inayofuata anasema tena nitaanza baada ya mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja unapofika anasema nitaanza tena mwakani. Yaani anakuwa mtu wa kuahirisha kila siku, kila mara na kila wakati, akifikiria kwamba bado muda upo. Lakini ukweli ni kwamba kesho imeharibu ndoto za watu wengi. Mafanikio huanza pale unapochukua hatua leo. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa na wazo nzuri la biashara kwa miaka 5, lakini haanzi kwa sababu anangoja muda sahihi. Kumbuka siku zote vile unavyosubiria kwamba utaanza kesho, kesho yake, siku zinavyozidi kwenda ndivyo umri wako unakwenda. Utajikuta unafika katika umri wa uzee bila kufanya jambo lolote. Kwa hiyo chukua hatua. Tabia ya tatu, kuogopa kuanza. Watu wengi wana vipaji, uwezo mkubwa, mawazo mazuri na ndoto kubwa, lakini wanaogopa kuanza kwa sababu ya vitu vikubwa vitatu. Moja, wanaogopa kushindwa. Kuogopa kushindwa, kuogopa kujaribu kufanya mambo mapya. Kumbuka ndugu mpendwa, siku zote ni bora kujaribu na kushindwa kuliko kuto kujaribu, kwa maana kuna neema katika kujaribu. Pili, wanaogopa kusemwa. Kumbuka siku zote watu watakusema ukiwa imara, ukiwa dhaifu utasemwa. Sasa ni wako kuamua usemwe kwa lipi, kwa uimara wako au kwa udhaifu wako, kwa kuto kufanya mambo ambayo unaopaswa kuyafanya. Tatu, wanaogopa kuonekana hawajui. Kumbuka siku zote kila mmoja wetu ni mjinga katika eneo fulani. Kwa hiyo usiogope kufanya mambo kwa sababu unaogopa kuonekana haujui. Fanya, ukosee, ujifunze. Fundisho kuu ndani yake, ukisubiri mpaka ujue kila kitu, hakika ndugu mpendwa, hutaanza kamwe. Tabia ya nne, kusikiliza sana maneno ya watu. Kila mtu ana maoni yake kulingana na uelewa wake. Ukijaribu kufurahisha kila mtu, utaishi maisha ya kuchanganyikiwa. Watu wengi wameacha ndoto zao, maono yao, malengo yao kwa sababu ya marafiki, Familia, jamii, maneno ya watu. Fundisho kuu ndani yake, usiruhusu maneno ya watu yazime maono yako, yazime ndoto ulizonazo, yazime kile unachokiamini, yazime yule mtu ambaye unataka kuwa katika maisha yako. Tabia ya tano, kutaka mafanikio ya haraka. Kizazi cha leo kinataka mafanikio ya haraka sana. Watu wanataka kuwa matajiri ndani ya wiki moja, ndani ya mwezi mmoja. Mtu anaanzisha biashara leo, anataka mafanikio kesho, anataka aweze kufanikiwa ndani ya wiki moja. Lakini ndugu mpendwa, ukweli ni kwamba kila mafanikio yanahitaji muda, uvumilivu pamoja na uendelevu. Ni lazima, hakuna mafanikio ya bila kuwa na mchakato. Kila mafanikio yanahitaji mchakato, na mchakato unaopata kupitia uvumilivu, kupitia uendelevu, kupitia changamoto unazokumbana nazo kila wakati na kuweza kuzikabili na kuzishinda. Napo ndipo mafanikio yanatokelezea. Kumbuka siku zote, hakuna mafanikio kama hutakubali mchakato. Tabia ya sita, kukata tamaa mapema. Watu wengi huanza vizuri, lakini wanakata tamaa katikati ya safari ya kuelekea mafanikio. Ndugu mpendwa, katika safari ya kuelekea mafanikio ni lazima utakumbana na changamoto, matatizo mbalimbali, lakini jambo muhimu la kuelewa, changamoto sio ishara kwamba umeshindwa. Changamoto ni sehemu ya safari ya kuelekea mafanikio. Usiache ndoto yako, maono yako kwa sababu tu mambo yamekuwa magumu. Kumbuka, ukishindwa kuruka, kimbia. Ukishindwa kukimbia, tembea. Ukishindwa kutembea, tambaa, lakini hakikisha unasonga mbele, alisema Martin Luther King Jr. kutoka Marekani. Tabia ya saba, kutokuwa na malengo. Mtu asiyejua anataka kwenda wapi atapoteza muda mwingi maishani. Ukikosa direction, yani ukikosa mwelekeo, utapoteza muda, utapoteza nguvu, utapoteza hata vipaji vyako. Fundisho kuu ndani yake, andika malengo yako na yajue maisha yako yanaelekea wapi. Ukuwe na mwelekeo kamili unaokuongoza katika maisha yako. Mwishoni kabisa, maisha hubadilika pale tabia zinapobadilika. Usingoje mwaka mpya ndio ubadilike, anza leo. Jiulize, ni tabia gani kati ya hizi zinazonizuia mimi kufanikiwa? Ukibadilisha tabia zako leo, hakika bila shaka kesho yako inaweza kubadilika kabisa. Kumbuka siku zote, kesho yako ni bora kama utatumia leo yako kwa usahihi. Kama umejifunza kitu kwenye somo hili, subscribe ili kila mara tunapotoa video uwe wa kwanza kupokea taarifa, na unaweza kumtumia mtu mwingine lie hii ili aweze kupata somo hili, aweze kujifunza. Comment, niachie pale maoni yako, niambie ni tabia gani unataka kuanza kujenga leo hii, nami pia nitaweza kufurahi. Kumbuka yote yawezekana kwake yeye aaminie.